Kitakachopigwa pale mgeni rasmi katika ufunguzi.
Jamani, mmeona kumenoga mapema, kumenoga.
Ya mama ambayo inasema Dr. Samia na Dr. Hussein Mwinyi ni tano tena. Tano tena.
Tano tena.
Hii mitano tena. Mheshimiwa, hizi ndio t-shirt ambazo sasa hivi Dar es Salaam zinarindima sana. Kwa hiyo tunategemea na hapa Zanzibar, Mheshimiwa, kwa baraka zako utusupport hizi t-shirt zimiminike ziwe nyingi sana. Tumeileta kuna Dr. Hussein na Mama Samia, au huko nyuma tumezungumzia sera ambayo tunaitangaza ni sera gani? Mama Samia, Dr. Hussein ni tano tena. Mheshimiwa, tunashukuru sana ya elimu ya juu. Wanafunzi wa elimu ya juu, Mheshimiwa, kwamba tukukabidhi zawadi mwenyewe yeye Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba isifike aone kwamba tumekuja kufanya kazi. Tunashukuru sana. Huyu atapiganiwa na timu 32 za Zanzibar kwa kuzipigania hili kombe. Mzee, kuna zawadi nono ambayo tumeitangaza. Naomba sana usipokee, na kwa maana kwamba sasa zimefika nyumbani kwake. Asante sana. Mheshimiwa, naitwa Mohamed Haji na ndio mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion, taasisi ambayo tumeizindua tangia miezi mitatu iliyopita. Lakini taasisi hii tulizindua kwa ajili ya kuendeleza mazuri ambayo yanafanywa na viongozi wetu wawili hawa, Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi. Kwa nini tulifanya hivyo? Tulifanya hivyo kwa sababu tuliona tusimwachie peke yake mazuri haya ambao walikuwa wameyatangaza viongozi wetu hawa kwa ajili ya kuwasapoti vijana. Kuna goli la mkono, kuna mambo mengine. Tukasema hapana, sisi kama taasisi kuna haja na sisi tukasema tunaenda chini tukaonyesha mazuri ya mama na mazuri ya Dr. Hussein Mwinyi kwamba hawajakosea. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nakushukuru sana. Tulianzia Dar es Salaam, tulikuwa na ligi ambayo tumeifanya na tulimaliza ligi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Tulikuwa na timu 32, tukapata mshindi na akakabidhiwa kombe. Baada ya kumaliza tukasema tunakuja Zanzibar. Pamoja na kuja Zanzibar, tunakuja kuliendesha hili kombe, bado kutangaza mazuri ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mheshimiwa, tumekuja huku sisi hatupoi. Tuna makombe haya ambayo unayaona matatu tutakukabidhi kwa upande wa Zanzibar, lakini makombe haya yatarindima hapa kwenye mkoa wako huu, lakini utahusisha karibia wilaya zote za Unguja. Tukimaliza mashindano haya Unguja, mheshimiwa, tutaelekea Pemba. Pemba nako tutaenda kufanya vurugu hizi kwa ajili ya kutangaza mazuri ya Dr. Hussein Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutapata timu nne ambazo zitatoka Zanzibar. Timu hizi nne zitaenda kuungana na timu za bara ambazo zimefanya vizuri, kwa maana tutakuwa na ligi ya timu 8 ambazo hii ligi tutaijua kwamba tunaifanyia Zanzibar, tunaifanyia Dar es Salaam.
Kwa hakika mimi nina faraja mbili. Moja, nimekuwa mwenye bahati sana kwamba mashindano haya pamoja kuwa yameanza upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi hii ikaona katika kuwaenzi na kuwapraise viongozi wetu, mashindano haya yaje upande wa pili wa visiwa vyetu hivi. Pengine mngeliweza kusema wache tuanzie mikoa ya Pemba au hata Unguja, wache tuanzie labda mkoa wa Kusini ama Kaskazini, lakini nafikiri mnafahamu, pengine mnajua kwamba mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ndio mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wote Zanzibar. Kaona hapana, muanzie kwa kaka mkubwa alafu wengine wafuate. Hilo moja. Lakini la pili, nimefarajika sana kwamba sisi kama kaka zenu, viongozi wenu, tunapoona vijana ambao na sisi wanatufuata nyuma yetu, kwamba walau wanakwenda kufuatana na malezi waliopewa. Hichi mnachokifanya au mlichoanza kukifanya si tu kwamba ni mapenzi, lakini ukisikia kijana mzalendo wa nchi yake ni haya matendo mnayo. Kwetu sisi viongozi wenu na tukiwa wasaidizi wa viongozi wetu wakuu hao, kwa hakika jambo hili mnatunavya uso kabisa. Mimi nasikia fahari kubwa sana kuona mashindano haya yanafanywa kwenye mkoa wetu. Vijana wetu wanaamua kufanya mashindano haya, wanaisimamisha mkoa, lakini wanasimamisha nchi. Nchi inasimama kidogo, watu wana concentrate na mambo haya. Kwa kweli mimi nikiwa kiongozi wenu wa mkoa huu nimefarajika sana. Najua na nafahamu zilitokea changamoto mbili tatu, lakini sisi kama viongozi tumeshazungumza, na nitumie nafasi hii pia niwashukuru sana wenzetu wa ZFF, pamoja na kamishna wetu wa michezo. Baada ya kuletewa hii, na mimi nikiwa rais wa mkoa huu, nilipaswa na mimi nikae na nizungumze na wenzangu, na nashukuru sana kwa kuniheshimu, kwa kuwaomba wawasikilize vijana ili jambo hili liendelee. Kwa hakika mwenzako akifanya vizuri basi naye mpongeze. Zawadi mlizozitaja hizi, sitaki kusema maneno mengi, lakini hata hivi vyama vya mipira wakati mwingine kiwango hichi wakati mwingine kwenye daraja fulani huwa hazifikiwi. Sasa ukiniambia mshindi wa kwanza anapata milioni 10, hicho kwa ligi yetu hii ni fedha kubwa. Hongereni sana, mmetuchelewa. Na mjini nataka mimi mambo yawe kama hivi. Sio unatamani kuja kufanya mjini lakini upo upo tu. Unatamani tuone mambo ya mjini yakija yanakuja mazuri kama hivi. Hongereni sana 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 kabisa. Yaani mimi nimefarajika sana. Na niseme kwamba katika hili najua mmejipanga, najua sana mmejipanga na wenyewe mlishajipanga vizuri, lakini na mimi nimeguswa. Wapi mtaziweka mtajua nyinyi, lakini kwenye mchango wangu na mimi nitaweka milioni 2 hapo. Mtajua tukikaribia huko final final huko, mnijie mniambie kesho tunakaribia kumaliza, mje mchukue milioni 2. Na hizo ndani ya mkoa huu, maana yake hiyo moja ya Dr. Mwinyi, moja ya Mama Samia, milioni 2. Na mimi nataka niwatie hamasa, nione na hii kuonyesha baraka zetu kwamba jambo hili vijana wetu ni zuri. Ila nilisema nataka niombe ombi moja, pamoja na mambo mengine ambayo mtafanya mobilization kama vijana katika hamasa za michezo, na mmesema michezo iko mingi, na mimi nafarajika kusikia hivyo. Leo tunashukuru, mkiniona mkwenu wa mkoa, mimi watu watatu tu hawanishughulishi. Watu watatu mpaka wanne naweza kidogo, pamoja na umri unapotea, maana mtu sio papa, akikua na nguvu zinapungua, lakini na hakika mtakuta japo mmoja marehemu. Vijana wetu nimewaita wazalendo kwa sababu nimeona namna mnavyoakisi katika aspect ya kusimenti muungano wetu. Leo mmekuwa na si nyie tu watu wa vilabu hivi, lakini mnaenda kuwaunganisha Watanzania sasa kujiona wako wamoja, kurejesha ule uasili. Jambo hili ni zuri. Sasa nikasema ombi langu kwenu, tunakoelekea sasa si muda mrefu tunaelekea kwenye uchaguzi wetu katika nchi hii. Taifa hili litakabiliwa na uchaguzi. Viongozi wetu hawa wamekuwa wakiishi na maneno ambayo natamani na nyinyi wakati wa michezo inaenda, basi iwe kauli mbiu yetu ya kwamba amani na utulivu wa nchi yetu, mshikamano liwe jambo la msingi na priority kwetu katika michezo yetu.